Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Posti na ukaishare ile posti yake. Alisema kwamba Jumatatu wakitoka Mloganzila kituo cha kwanza ni Konde Gang. Alikuwa na maana gani? Alikuwa anafanya surgery afu
Mtu wa hovyo kabisa Maua Sama. Miongoni mwa wasanii ambao tumepata hasara ni Maua Sama. Unaona wivu, yaani wewe msanii unaona wivu taka. Tengeneza shepu kwa mapenzi ya kwako wewe na mtu wako. Usione wivu, usimtengenezee umbo Harmonize. Unatengeneza maini kwa sababu ya Harmonize. Anasema nikitoka Mloganzila naenda wapi?
Konde Gang.
Sasa Konde Gang hata Konde Gang hahitaji watu kama wale.
Na akasema tuombe mambo ya Mungu, tuombe Mungu mambo ya
Hawezi kwanza kuruhusiwa kuingia Konde Gang. Anaingiaje? Ataingiaje? Anapoteza muda tu. Akae na mpenzi wake Mwishe yule ndugu yake Mwana FA wakae wamalizie uzee wao. Jioni atakuja kumpaikaika nani Harmonize ya nini?
Mwisho unafanya naye kazi. Uone kama anamdhalilisha.
Ndio. Ndio ni mpenzi wake.
Sasa kana kusema kwamba hata akitoka Mloganzila aende Konde Gang.
Hawezi kwenda na ndio kamdhalilisha mpenzi wake. Alafu mpenzi wake yupo anacheka cheka tu pale. Anakwambia sasa anakwenda Mloganzila, kutoka Mloganzila anaenda kwa Harmonize. Ukiingia kwa Harmonize utatoka salama. Huwezi kutoka salama. Yaani bwana kama ana kidawa, hutoki salama. Hakuna mwanamke aliyoingia mle ndani akatoka salama.
Kweli?
Ingia vipi kwa mtu rijali kama yule, mfanya mazoezi, utoke salama?
Wewe unamaanisha kwamba Harmonize hana msimamo kwenye mahusiano?
Naosha mpira wa basket.
Sio hana msimamo, ana msimamo. Uingie kutoka salama kuna namna nyingi. Unaweza ukaingia pale ukafilisika kimuziki, unaweza ukaingia pale ukafilisika kipesa. Nyinyi dhana zenu ndio mmeenda huko.
Salama gani hiyo unaizungumzia bwana?
Ndio nyingi kifedha, kimuziki. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama hatuna maswali ya kwangu ni hayo. Naomba fikisheni ujumbe, lakini ujumbe mzito pelekeni Serengeti.
Lakini la mwisho pia ambalo nitaka nikwambie.
Bwana, naona picha ya mkeo umeweka juu hapa. Alikuwa anakupigia.
Huyu ananipigia. Lakini
Mpokee, pokea, pokea. Kwa tumpe.
nishapokea.
Shemeji, tulikuwa tunaongea na waandishi wa habari, mara Deo ulivyompa pesa ya kwenda China, ulimpa shilingi ngapi?
Abe.
Mwambie ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Milioni 30.
Milioni 30 ulimpa, akaenda China. Akakaa siku ngapi?
Alikaa siku 15.
Wiki zaidi ya wiki.
Siku 15. Unaona? Nimekwambia asante.
Kwa hiyo kweli ndio wanaelewa.
Anaelewa ni kweli, si umemsikia mkeo?
Ah, mimi silelewi.
Shemeji asante.
Mimi si
Wewe unalelewa.
Ah, hapana, silelewi Mwijaku.
Ndio huyu ndio kijana wa kwanza nchini Tanzania mwanamke wake anampa hela aende China. Analelewa. Kazi yake akiamka asubuhi afanye gym, achonge nywele hivi.
Hapana. Mimi ni mpambanaji.
Fanya kazi na kushauri, nisikilize, fanya kazi. Njoo tujizalilishe huku.
Mimi
Hela ya kutafuta ni nzuri mdogo wangu.
napambana.
Na ubaya mkeo mmemsikia live hapa.
Lakini Deo mke wako amejirithisha.
Mimi swali moja nataka niulize. Swali moja ambalo No, mimi sipigi simu.
Umelipiwa, usipige simu tena. Umelipiwa milioni 30. Mwanaume unapewa milioni 30 na mwanamke. Wewe utachomoka kwake? Una kauli? Wewe una kauli?
Nilipewa kianzilishi.
Nisikilize.
Oneni ninavyopambana.
Haijalishi.
Oneni ninavyopambana.
Bado unalelewa.
Oneni ninavyopambana.
Tutajuaje hela sio zako?
Swali moja nitaka nikuulize Mwijaku. Wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio, silelewi lakini.
Ulelewi.
Na njoo tujizalilishe huku kuna hela.
Sawa, nakubali hilo. Sawa.
Achana kulelewa.
Swali moja nataka nimuulize Mwijaku. Tumeanza na Harmonize, sawa eh? Harmonize bila Kajala, sawa, nakubali.
Anatafuta hela mwenyewe.
Harmonize bila Kajala kuna namna anayumba.
Ndio.
Lakini nimekuja kuliona tena hili swala upande wa pili.
Sasa mbona anabadilisha mada?
Subiri kwanza. Na no. Nampa huyu topic nzuri.
Anamtoa, usitutoe huko, tushamaliza ya Harmonize.
Nampa topic nzuri. Haya, nimekuja kuona.
Wewe ni kijana ambaye hafai kuigwa.
Nataka niongee point, nisikilizeni.
Sio pointi. Pointi gani wewe utaongea nini kama unapewa milioni 30?
Nataka niongee point. Hapana, nataka niongee point. Sikiliza.
Utaongea pointi gani leo?
Mwemba.
Hapana Deo, wewe utaongea pointi gani?
Nataka niongee point.
Unapewa hela na mwanamke.
Hapana, mimi silelewi.
Miti imetoka Kigoma, sijui.
Mimi silelewi, mimi silelewi, mimi napambana. Mimi silelewi.
Mwanamke akupa shilingi ngapi?
Mwemba, nisikilize, Mwijaku amenipa milioni 30.
Mwanamke amekupa shilingi ngapi? Sasa unapambana kitu gani? Ushika adabu yako.
Kianzio.
Sio kianzio, unalelewa.
Kianzio.
Mimi ninakwambia nakanyaga Dar es Salaam,
Kwa hiyo kwa maana hiyo Deo
Eh?
ningepata mtu anipe milioni 30, tajiri.
Nilipewa mtaji. Nilipewa mtaji.
Sio umepewa mtaji.
Sasa hivi namiliki pesa gani?
Muulize anakaa wapi?
Sasa hivi namiliki shingapi?
Anakula bure, analala bure, nguo zote bure.
Sawa, nakubali. Sawa, nakubali.
Wewe usishindane na sisi Deo, wewe unalelewa.
Sawa, nakubali. Nalelewa, lakini kuna kazi ngumu naifanya.
Ya kitandani, kazi ngumu hata mkipofu anaiweza. Unasikia kiuno. Mchukue kiwete, mchukue mlemavu hapo.
Swali la mwisho. Mwemba, swali la mwisho. Swali la mwisho. Mimi nimeona hapa Mapua bila wewe hafiki popote.
Aendi ndio maana interview zake 24.
Hafiki popote.
Yaani toka anaanza kufanya interview, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi.
Mapua bila huyu hafiki popote.
Hivi na nyinyi waandishi mmuulizi, mbona kutwa kucha Mwijaku?
Hafiki popote. Hafiki popote.
Na hii ni waandishi mnajificha tu, mnajificha kusema kweli.
Ile
Amefanya interview ngapi hapa? Press ngapi kafanya? Zaidi ya 3. Mtafutieni press ambayo hajamtaja Mwijaku mara 99.
Baba yake.
Sio swaiba yake, hii ndio line.
Lakini pia Mwijaku watu
Hii ni line.
Mwijaku, Mwijaku.
lakini pia Mwijaku
Hii ni line.
Nisikilizeni.
watu wanadai bila Diamond na wewe maisha yako hakuna kitu.
Mimi namfundisha kazi.
Kila siku namtaja kwenye interview zako.
Ndio maana alinipeleka Katari, namfundisha kazi.
Kwenye interview zako kwa nini umtaji Diamond kila muda?
No, mimi juzi nimeposti TBT picha. Mimi ndio mtu wa kwanza kumpa mawazo ya endorsement. Uliona nimekaa mimi na yeye na Mrisho Mpoto.
Ukitaka kuchukua mkopo.
Aliniahidi analipa shilingi milioni 18 baada ile kuandika proposal.
Ulikuwa manager wa Mpoto lakini kipindi hicho.
Ndio tulimuita kuja kumtengeneza yeye kipindi hiko. Mpoto nishamfanikisha, kashaenda, gari limewaka. Nyumba ni choo nini nimeshamwandikia. Mpoto ananishukuru, anapiga magoti. Akaja Mwijaku na mimi nataka niwe kama mjomba, nipate endorsement, nikamtengenezea. Akaniambia nakupa milioni 15. Mwambie mpaka leo hajanipa ile hela.
Lakini wakati huo unaishi wapi? Na sio unaishi kwa mke wako pia.
Mimi wewe vipi?
Alikuwa analelewa.
Mimi
Alikuwa analelewa.
Ulideclare interest kabisa kwamba analelewa, anapewa hela ya
nimetoka chuo.
Alikuwa analelewa.
Sikupewa milioni 30.
Alikuwa analelewa.
Nimetoka chuo nikaingia mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba kazi na mamlaka ya kufunga hii press.
Wewe kazi yako ilikuwa ni kununua mboga. Kazi yako ilikuwa ni kununua mboga.
Ulikuwa unalelewa.
Na mamlaka ya kufunga hii press.
Na ulisema unanunua maharage Na mchele tu kwenu.
Na mchele. Sasa nanunua, muulize ananunua nini?
Ndio ulikuwa unanunua wewe.
Yeye unapewa milioni 30.
Mimi nahudumia familia. Mimi nahudumia.
Ningepewa mimi milioni 30. Dar es Salaam milioni 30 mimi kama JSM. Yaani unapewa milioni 30 na mwanamke. Alafu jiulize mwanamke kafanya kazi gani? Hilo swali.
Shika.
Unaona nipa 10,000.
Kaokota.
10,000 hela.
Posti na ukaishare ile posti yake. Alisema kwamba Jumatatu wakitoka Mloganzila, kituo cha kwanza ni Konde Gang. Alikuwa na maana gani? Alikuwa anafanya surgery afu aende
Mtu wa hovyo kabisa Maua Sama. Miongoni mwa wasanii ambao tumepata hasara ni Maua Sama. Unaona wivu, yaani wewe msanii unaona wivu tako la mwanamke mwenzio. Umeona wapi? Tengeneza shepu kwa mapenzi ya kwako wewe na mtu wako. Usione wivu, usimtengenezee umbo Harmonize. Unatengeneza maini kwa sababu ya Harmonize. Anasema nikitoka Mloganzila naenda wapi?
Konde Gang.
Sasa Konde Gang hahitaji watu kama wale.
Na akasema tuombe mambo ya Mungu mambo ya
Hawezi kwanza kuruhusiwa kuingia Konde Gang. Anaingiaje? Ataingiaje? Anapoteza muda tu. Akae na mpenzi wake Mwishe yule ndugu yake Mwana FA, wakae wamalizie uzee wao. Jioni atakuja kumpa kaeka nani Harmonize yani.
Mwisho unafanya naye kazi. Uone kama anamdhalilisha.
Ndio. Ni mpenzi wake.
Sasa kana kusema kwamba hata akitoka Mloganzila aende Konde Gang.
Hawezi kwenda na ndio kamdhalilisha mpenzi wake. Alafu mpenzi wake yupo anacheka cheka tu pale. Anakwambia sasa nakwenda Mloganzila, kutoka Mloganzila naenda kwa Harmonize. Ukiingia kwa Harmonize utatoka salama. Huwezi kutoka salama. Yule bwana kama ana kidawa, hutoki salama. Hakuna mwanamke aliyoingia mle ndani akatoka salama.
Kweli?
Ingia vipi kwa mtu rijali kama yule, mfanya mazoezi, utoke salama?
Wewe unamaanisha kwamba Harmonize hana msimamo kwenye mahusiano?
Naosha mpira wa basket.
Sio hana msimamo, ana msimamo. Uingie kutoka salama kuna namna nyingi. Unaweza ukaingia pale ukafilisika kimuziki, unaweza ukaingia pale ukafilisika kifedha. Nyinyi dhana zenu ndio mmeenda huko.
Salama gani hiyo unaizungumzia bwana?
Ndio nyingi, kifedha, kimuziki. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama hatuna maswali ya kwangu ni hayo. Naomba fikisheni ujumbe, lakini ujumbe mzito pelekeni Serengeti.
Lakini la mwisho pia ambalo nitaka nikwambie.
Bwana, naona picha mkeo umeweka juu hapa. Anakuwa anakupigia.
Huyo ananipigia.
Mpokee, pokea, pokea. Kwa tumpe.
Nishapokea.
Shemeji, tulikuwa tunaongea na waandishi wa habari, mara Deo ulivyompa pesa ya kwenda China, ulimpa shilingi ngapi?
Abe.
Mwambie ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Milioni 30.
Milioni 30 ulimpa, akaenda China. Akakaa siku ngapi?